Analielezea jambo hili akifasiri ile aya iliyokuwa katika Suratul Baqara, walamma jaahum ma arafu kafaru bih fala'natullahi alal kafirin. Anasema hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa ishara ya kitendo walichokuwa wakifanya wafuasi wa Nabii Allah Musa alayhi salam na waliokuja baada yao katika Mayahudi waliotangulia. Ilikuwa wanapokwenda katika mapambano ya kidini, na wakaingia katika medani ya kivita, ikawa ushindi unakwenda upande wa maadui na wao wanashindwa, walikuwa wakitawasal na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Soma tafsir ya El Alusi katika tafsir aya hiyo. Wanasema alikuwa mkubwa wao anachukua kiganja chake anaweka pale lilipoandikwa jina la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kisha anasema Allahumma bihaqqi nabiyyin alladhi wa'adtana an tab'athahu fi akhiri zamani unsurna ala aduwina.
Salieni Mtume Muhammad.
Ya Rab, kwa haki ya mtume ambaye umetuahidi utakuja kumtumiliza mwisho wa zama huko, ambaye ni Mtume Muhammad, basi tunakuomba unsurna ala aduwina, tupe ushindi juu ya maadui zetu hapa. Na walikuwa wakishinda. Habari hiyo ikaendelea mpaka Mayahudi wa Banu Nadhir, ambao ndo hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafanyaje? Anaongea nao, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakumbushe wanakupinga kuhusu wewe, walikuwa wakifanya hilo na wazee wao walikuwa wakifanya. Ndio falamma jaahum ma arafu kafaru bih, na lilipowajia lile waliokuwa wakilijua, nalo ni nani? Ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kafaru bih, wakamkanusha na kumkufuru. Mwenyezi Mungu akapiga muhuri, fala'natullah alal, basi laana ya Mwenyezi Mungu iwapate wenye kukufuru. Mwenyezi Mungu atukinge na hayo. Tumeelewana? Hiyo hapa ndio hii alkitabul almustabin. Hawa Mayahudi walikuja hapa wa Banu Nadhir, Banu Kainuka na wengine, wao walikuwa wanabadilisha kidogo tu, maneno ni yale yale, Allahumma bihaqqi nabiyyin alladhi wa'adtana an tab'athahu fi akhiri zamani illa nasartana ala aduwina. Tumsalini Mtume Muhammad. Wa atainahum alkitaba almustabina, na tukawapa kitabu chenye kubainisha kila jambo, ikiwemo ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa hadainahuma, na tukawaongoza as-sirata almustaqim, njia iliyonyooka, manake njia ya wema, njia ya ile tunaiomba sisi mara 17 katika swala zetu, ihdina siratal mustaqim siratal ladhina ghairil maghdubi alaihim. Na hapa kuna mafundisho kwa nini tukawaongoza njia iliyonyoka. Hii sio njia hisia kwamba njia imenyoka hiyo inakwenda Buguruni au imenyoka mpaka Tanga, sio kwa maana hiyo. Siratal mustaqim ni silsila ya wema juu ya wema juu ya wema juu ya wema mpaka peponi, ndio maana yake. Na ukitaka kulijua hilo kwamba sio njia kwa maana ya hisia ile tunayokanyaga, Suratul Fatiha inalimaliza hilo, ihdina siratal, tuongoze njia.
Mustaqim, iliyonyooka.
Ingekuwa kitabu kile kimetungwa kwetu Kisiju, ihdina siratal mustaqim, Mwenyezi Mungu akisema sirati, sira, njia yangu, lakini kasema siratal ladhina, njia ya wale ambao an'amta, umewaneemesha, njia ya wale uliowaneemesha.
Surata alayhi, ambao
Mwenyezi Mungu akusema njia yangu, akasema njia ya wale uliowaneemesha. Idhafa imekwenda kule, idhafa tutashrif. Kwa maana gani? Ni wakina nani hao wenye njia hii? Rudi katika Qur'an, wama yuti llaha war rasul faulaika ma'al ladhina, umeelewa? An'ama Allahu alaihim minan nabiyina wasiddiqina washuhada wasalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Kwa hiyo tunatakiwa sisi tuombe siratal mustaqim. Kimaana gani? Tunamuomba Mwenyezi Mungu atupitishe njia za wazee wetu.
Kuna baadhi ya watu sasa hivi ukilisema neno hilo kwao linakuwa ni kichefuchefu. Njia ya wazee. Ndio wazee wako namna mbili. Kuna wazee sio walioneemeshwa, ndio wale waliowakataa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi' ma alfaina alayhi abaana awalau kana aba'uhum la yaqiluna shay'an wala yahtadun. Hii sio njia hii. Wanapoambiwa fuateni yaliyoteremshwa, wao wanasema bal nattabi' ma alfaina alayhi, sisi tunayafuata yale tuliowakuta nayo wazee wetu. Unaona, hili ni kundi lingine. Mwenyezi Mungu analibabadua, anasema awalau kanu abaahum la yaqiluna shay'an wala yahtadun. Hivyo wanawafuata wazee wao hawa hata kama walikuwa hawajui chochote, hawana akili, hawana uongofu. Sio hao, sio sisi. Siratal mustaqim, wale watu tumeelewa naye minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir. Tizama mmoja katika mitume anasema baada ya kuona neema alioneemeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta wa ala
An ashkura an'amta alayya walidayya an a'mala salihan
wa an a'mala salihan tardahu wa adkhilni birahmatika, piga mstari hapo, wa adkhilni birahmatika fi ibadika salihin.
ibadika ibadika salihin.
Huyu haombi pepo. Ya Rabbi, niwezeshe niweze kushukuru neema ulizoneemesha, lakini niwezeshe niweze kutenda matendo ambayo wewe unayaridhia, lakini niingize kwa rehema zako katika waja wako. Ndio hao siratal ladhina. Ndio hii anayosema Mwenyezi Mungu kuhusiana na Musa na kwamba ukifuata silsila yao hawa nao moja kwa moja wapo katika siratal mustaqim. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Ndio humu yameanzishwa tena mambo ya tarika na nini na nini. Ukiyasema hayo baadhi ya watu wanasema oho, anaanza kuharibu. Ndio hiyo tunasema tarika, tarika siratu, siratu tarika. Umeelewa babu? Siratu alladhina ndio tarika alladhina. Hii ni lugha tu, tumeelewana vizuri. Katika Kiarabu kuna maneno yanaitwa mutasharak, mengine mutaradif. Tumeelewana? Mutaradif ni yale maneno mengi yenye maana hii.
Moja.
Mutasharik ni neno moja lenye maana. Mara nyingi tunasema maneno haya. Kwa hiyo sirata ndio tarika, tarika ndio sabilu ndio tarika.
Tariqa sirata
Umeelewa? Subulu ndio walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana walau annahum istaqamu la askainahum ma'an. Sasa hayo ndio mambo ya mashrab, la askainahum ma'an, tungewanywisha maji. Kwa hiyo kila tarika ina mashrabu yake. Leo sio siku yake, tungeeleza sana. La askainahum ma'an ghadaqa ndio mashrabu hayo katika tarika. Tarikatu Alawia ina mashrabu yake, tarikatu Qadiria ina mashrabu yake, Dandarawia ina mashrabu yake, sijui wewe nini tarika yako, Askaria ina mashrabu yake.
askaria
Kwa hiyo hawagombani wale watu wa kitarika, wanatofautiana katika ndio siratal mustaqim. Allah akbar. Lakini kama maneno sio yako huwezi kuya sio kila maneno ni yako, kila maneno yana watu wao. Maneno ya daktari wewe unayajua, wakiandika basi usijigugumize kutaka kujua wanasema nini hapa. Kuwa daktari kwanza, kisha ndio utajua. Umeelewana?